Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel, na leo tunakwenda kuangalia namna ya kutengeneza chapati laini zenye kuchambuka kama zinavyoonekana. Lakini kwanza kabisa ninaomba mnisamehe wapenzi wangu, nisameheni sana kwa sababu sikutambua kama video ilikata wakati ambapo nilikuwa nikikanda pamoja na kuandaa chapati zetu. Lakini nitakueleza vile ambavyo nilikuwa nimefanya, unisamehe sana. Na ikiwezekana Mungu akipenda basi nitakuja kuleta tena video nyingine siku nyingine. Niliweka vikombe viwili vya unga pamoja na chumvi nusu kijiko, pamoja na mafuta vijiko viwili, lakini si lazima, na maji ya uvuguvugu. Basi nikachanganya, nikaanza kukanda unga wangu. Baada ya hapo unaufunikia, nikaweka katika mfuko wa plastiki, nikauweka mahali kwa muda wa dakika 20 tu zinatosha. Baada ya hapo ndio nikakatakata madonge. Baada ya kukatakata madonge yale na kuyaweka pembeni kwa muda wa dakika kama 10 mpaka 15, ndio nikaanza sasa kuchukua hayo madonge moja moja kama hivi sasa ambapo nimefikia hapa, unayasukuma na kuyapaka ile chapati ambayo unakuwa umeshaisukuma unaipaka mafuta kama hivi ambavyo nilikuwa nimeonyesha inavyoonekana katika video sasa hivi. Unapaka mafuta, baadaye unaikunja kama hivi, unakunja, unakunja, unaikunja ili uweze kupata sasa donge zuri. Kwa hiyo hivi inasaidia pia mafuta yale yanakuwa yanaingia yanachanganyikana na ule unga ambao tayari tunakuwa tumeshaukanda kama hivi unavyoona. Unakunja, unaizungusha, zungusha style yote unayotaka, lakini iwe kwa jinsi hii. Na huwa napenda baada ya kufanya kama hivi, unaendelea kuiminyaminya, unaiminyaminya kwa muda kidogo, ili kwamba ile mafuta yaweze kuchanganyikana na ule unga, na kisha unaweka pembeni. Baada ya hapo madonge yako yote yakiwa tayari umeshapaka mafuta kama hivi, basi unafunika. Funika na nailoni halafu na kitambaa ama mfuniko, sehemu yote ambayo unaona itakuwa ni salama. Uache hapo kwa muda kama wa nusu saa inatosha. Baada ya hapo utachukua donge moja moja tena kama hivi, unasukuma. Sasa hii ni tayari kwa ajili ya kuanza kupika. Inakuwa tayari imeshalainika kabisa, inakuwa ni nzuri. Hapa sasa ninasukuma kwa ajili ya kuanza kupika. Tayari madonge yetu yameshakuwa laini kwa muda nusu saa mpaka lisali moja. Basi baada ya kusukuma chapati yako kama hivi, ukubwa wote ambao unaotaka, ule ambao umepima madonge yako, basi unaweka kikaango chako cha kukaangia chapati kwenye moto wa wastani, kisha unaweka chapati kama hivi. Unapoiweka chapati unatakiwa uiache uisubirie mpaka pale utakapoona imeanza kuvimba vimba hivi. Imeanza kuvimba vimba ndio unageuza, inakuwa kama hivi. Usianze kupaka mafuta kabla haijaanza kuvimba vimba ama kututumka. Umeona kama hii tayari ninapaka mafuta. Umeona jinsi inavyokuwa, kama vile inakuwa inatutumka hivi, inakuwa kama vile ina puto fulani. Yaani pale ndo inakuwa imeiva vizuri, imejiachia kule ndani, na unaweka, umeona kama hivi inaiva vizuri kabisa, inaonekana kuwa ni nene na ni nzuri. Tayari unaona kabisa inaiva mpaka ndani. Usiweke moto mkali sana, weka moto wa wastani ili chapati zako ziwe nzuri. Kwa hivyo utaendelea na process hiyo hiyo mpaka chapati zote zitakapokuwa zimekwisha. Unaweka kwanza chapati kwenye kikaango, halafu unaiacha mpaka pale ambapo unaona kabisa imeanza kuonyesha kama inakuja juu inavimba, ndio unaigeuza. Ukishageuza unaacha pande zote mbili zinakuwa za jinsi hiyo, ni kama zinavimba fulani, halafu ndio unaanza kupaka mafuta. Unapaka mafuta juu, umeona kama hivi pande zote tayari zimeonyesha dalili ya kwamba imeanza kuiva, na ndio unapaka mafuta sasa pande zote mbili kama hivyo, unapaka mafuta, halafu unakuwa unageuza tena upande mwingine, tayari chapati yako inakuwa ni nzuri. Kwanza jinsi tu unavyopika mwenyewe utaona jinsi ambavyo inaanza kuwa kubwa, inaanza kuonekana kabisa kwamba inaiva vizuri. Chapati zetu ni laini sana sana sana, tena ni za kuchambuka na zina ladha nzuri kwa kweli, ni nzuri sana. Umeona moto nimeweka ni moto wa kiasi, ni moto wa kadri tu ambao hautaunguza sana. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ninakukaribisha sana, kwa sababu ninaomba unisamehe pale ambapo ile video haikuonyesha pale mwanzo, lakini kama nilivyoahidi nitaweza kufanya utaratibu mwingine wa jinsi ya kupata video nyingine nzuri zaidi ambayo nitatengeneza chapati sasa, ingawa zitakuwa ni za jinsi nyingine, lakini nitatengeneza kwa uzuri na nitaeleza vizuri pale jinsi gani kwamba ikiwa ya jinsi hii unafanya hivi, ikiwa jinsi hii utafanya hivi. Kwa hivyo nakukaribisha katika video inayokuja, unifuatilie kwa jinsi hiyo.
Kama hivi chapati yetu muone, nimeshapika upande zote mbili kabla sijaweka mafuta. Pande zote mbili zimeonyesha kama kwamba vimeanza kuiva, ndipo unaweka mafuta. Ukishaweka mafuta kama hivi ndio unageuza upande mwingine, unaendelea sasa na kupika. Tayari chapati zako zitakuonyesha kabisa kwamba hizi ni laini na zimeanza kuiva vizuri. Umeona pande zote mbili zimekuwa zimenani vizuri. Kwa hivyo nakukaribisha katika mapishi yote ambayo nakuwa ninatoa karibu kila wiki ili uweze kufaidika, na kuomba kama si vibaya pia share na kwa rafiki zako na ndugu zako nao waweze kufaidika na video zangu za jinsi hii na jinsi nyingine, na video pia za urembo na video pia za mambo mbalimbali. Kwa hivyo nakukaribisha sana. Umeona chapati yetu, umeona kama hivi tayari ni nzuri kabisa. Yaani ukiangalia tu unaona ni nene na ni nzuri na zimeiva vizuri mpaka ndani. Umeona hapa chapati yetu ni tayari na tunaweka tena nyingine. Kwa hivyo utafanya hivyo hivyo mpaka chapati zote ambazo unakuwa umeziandaa zitakapokuwa zimekwisha kabisa. Hii ndio jinsi ya kufanya ya kupika chapati zikawa ni laini kabisa. Basi tunaendelea tena, tunaendelea kupika chapati zetu mpaka zote ziishe. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu kama hivi, ninaomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu katika simu yako, na sehemu ambapo imeandikwa subscribe, na kisha baada ya hayo maandishi itatokea kengele. Bonyeza hiyo kengele ili uweze kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila wiki. Jinsi ambavyo utakuwa umebonyeza hiyo kengele itakuwa inakupa taarifa kila nitakaporusha video mpya, na hapo utakuwa unapata kujua kwamba kuna video mpya imeingia, basi utakuwa unaangalia na utafurahia na utajifunza mambo mengi pia. Chapati zetu ona jinsi ambavyo zinakuwa ni nzuri jamani, ni nzuri, laini, nene, ona zinakuwa nzuri sana. Kama hiyo hapo ni tayari, ninaweka mpaka chapati zangu zote ziwe zimekwisha. Ninakukaribisha sana katika chaneli yangu, wewe uwe ni rafiki yangu. Umeona kama vile nilivyokuwa nimesema, ona imeanza kuvimba kwa jinsi hiyo pande zote mbili, na ndivyo ninapaka mafuta kama hivyo. Basi nitaendelea kupika mpaka mwisho, na chapati hizi unaweza ukatumia ukala kwa kutumia na supu, ukala kwa supu, ukala labda na maharage, ama ukala ukanywa na soda ama juisi, ama wengine wengi wamezoea kula chapati na chai, na wengine pia wanakula na saladi ama na nyama ya kukaanga, ama wengine wanapenda kula na maini ama sosi yoyote ile ambayo wanakuwa wameitengeneza. Inakwenda chapati ni chakula kizuri sana ambacho kwa kweli hakina limitation yoyote ya jinsi gani ule. Ona chapati zetu zilivyokuwa laini sasa. Chapati zetu ni hii hapa, ni laini, zote zimekuwa zinachambuka, ni nzuri sana, ni tamu sana. Unaweza ukajionea jinsi chapati zilizo nzuri jamani, zinachambuka kabisa. Hii yote ni kwa sababu ya jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza chapati vizuri. Ninakukaribisha katika video nyingine ambayo nimeiandaa, video ya kutengeneza chapati za aina nyingine tofauti. Pale sasa utapata njia zote za jinsi ya kufanya ili chapati zako ziwe nzuri. Umeona chapati hizi zimekuwa ni nzuri, ukiziangalia ni tamu tamu kabisa, tamu ajabu. Karibu tena siku nyingine, na nitaleta na video nyingine ya chapati za aina nyingine na video nyingine kwa ajili ya sambusa. Wengi wameniomba ni waandalie video nyingine kwa ajili ya sambusa, lakini tayari kuna video nyingine ambayo niliandaa, ipo video ya sambusa za viazi. Ukienda ukasearch katika ukurasa wangu wa Bright Pendo, unaweza ukapata pale sambusa za viazi, nimeshazitengeneza pale, jinsi prosesi zote za jinsi ya kutengeneza, na utafurahia, ni nzuri sana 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 sana, utafurahia. Na sasa nitaleta sambusa zingine kutengeneza, jinsi ya kutengeneza sambusa za njegere Na watu wengi wameniomba nitengeneze sambusa za kitu kingine. Kwa hivyo tutaenda kujifunza aina nyingine tena ya sambusa hizo za njegele na jinsi gani ya kufanya. Kwa hivyo ninakukaribisha katika video inayokuja ya chapati pamoja na sambusa. Kama wewe ni mpenzi wa mapishi ama ni rafiki yako au jirani yako au ndugu yako, basi mkaribishe pale ambapo utapata notification. Kama umesha subscribe, basi ukipata notification, karibu katika mtandao. Asante, kwa heri.